Baadhi ya watendaji wa kata, kuna baadhi ya watendaji wa vijiji. Msimamie vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya mikutano ile ya vijiji. Ile mikutano ni muhimu sana. Kwanza kuweza kuambia wananchi ni kitu gani serikali imefanya kwenye maeneo yao. Siku hizi serikali inafanya vitu vingi sana. Kuna miradi mingi sana inafanyika. Mambo yako mengi sana. Lakini zaidi ya mambo ambayo serikali inafanya, kuna suala la mapato na matumizi kwenye vijiji husika na maeneo husika. Lakini kuna masuala muhimu, masuala mtambuka ambayo sisi kwa pamoja kama mkoa wa Songwe tumekubaliana kuyafanya. Mojawapo ikiwa ni suala la chakula mashuleni. Msipokaa vizuri kwenye mikutano ya kijiji, maana yake watu hawataelewa kuhusiana na chakula mashuleni. Kuna suala la lishe. Mkoa wetu unazalisha sana, lakini ulaji ni changamoto. Lakini tuna suala la mdondoko mashuleni. Hili swala ni kubwa na sio dogo. Kwenye wanafunzi waliomaliza mwaka ambao tumepata matokeo yao ambao wanaingia form 1, kwenye mkoa tuna zaidi ya wanafunzi 10,000 kama sijakosea RIO. 10,000 hawakumaliza darasa la saba. Kwa sababu inachotakiwa mtu akianza darasa la kwanza aende mpaka darasa la saba. Lakini kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la saba drop out ni watu takriban 10,000. Sasa wanafunzi wale ni wengi. Kwa hiyo mikutano ya vijiji ndio itakao kutusaidia kujua huku kuna economic activities nyingi. Kuna maeneo wanachimba dhahabu, kuna maeneo ni kilimo, kuna ndugu zangu Wasukuma huku wao ni kulima huko na kufuga. Kila mmoja kuna shughuli nyingi na kuna hela kweli kweli. Sasa ni rahisi kwa wazazi kutoweza kusimamia watoto wao au watoto kuchoropoka na kwenda kwenye hizo economic activities. Kwa kupitia mikutano ya vijiji mtaweza kuhamasisha wazazi kuhakikisha kwamba wanapeleka watoto wao shuleni na kuwasimamia watoto wao ili waweze kufanya vizuri.